Katika jangwa
Yohane yani ndiye aliyekuwa akihubiri watu ya kwamba watubu dhambi zao ili kutayarishia yule atakayekuja nyuma yake njia. Amen, amen.
Amen.
Karibu frere.
akahubiri ubatizo wa toba,
Akahubiri ubatizo wa toba, ni kusema katika siku za Yohane, Yohane alibatiza watu kwa ubatizo wa toba. Haleluya.
Amen.
Hii ubatizo wa toba ili watayarishe njia ya yule atakayekuja. Yaani yule atakayekuja ndiye Kristo. Bwana tubariki.
Amen.
Twende frere.
akibatiza kwa ubatizo wa toba usamehe wa dhambi.
Akibatiza kwa ubatizo wa toba kusamehewa dhambi. Yaani walikuwa wanabatiza lengo la kusamehewa dhambi.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amina.
Twende.
5 inasema Wayahudi wote na watu wote wa Yerusalema
Ndiyo. Wayahudi wote na watu wote wa Yerusalemu walikwenda kwake Yohana.
walikwenda kwake wakabatizwa naye katika mto wa Yordani.
Ndiyo. Wakabatizwe naye kwa mto wa nini?
Katika mto wa Yordani.
Wa Yordani. Manake tukiita watu wala mtu akishaamini. Amena.
Amen.
Amina.
Maana Biblia inasema aaminie na kubatizwa ataokolewa.
Ataokoka.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amina.
Sasa haiko shida wa kwanza bakuleta watu ku Yordan aseme nyoko watabatiziwa. Hapana.